Jamani, nashukuruni. Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Kesase. Wanafunzi ambao wengi ni wadogo zetu, wengine watoto wetu. Kwa taarifa kamboni ndogo sana historia, mimi nimesomea pale. Kwa hiyo shule ya msingi nimesomea hapa.
Unaona sasa? Safi sana.
Kwa hiyo hapa nakumbuka tulikuwa tunapita tu, tulikuwa tunalima, mwalimu atakuwa ni shahidi. Kwa hiyo ile eneo lote lilikuwa ni mashamba ya shule.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukirudi nyumbani ukikuta maendeleo kama haya unafurahia.
Amina.
Na ukizingatia mgeni rasmi kasema maneno mazito sana. Mimi kimaisha yangu niko Dodoma na nimekuwa kuwa ni mzao wa huku. Nilipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa shule, alinitumia kadi akaniambia, bwana, tunahitaji pia utusapoti kwenye hatua tuliyofikia. Hatua ya kwanza nilisapoti, lakini pia hatua ya pili akanitumia ujumbe, nikasema Mungu akijalia nitakuwepo mwenyewe ili nishuhudie na mimi haya maajabu tunaenda kufanya.
Barikiwe sana, barikiwe. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mungu akulinde na kukutunza. Karibu.
Kwa sababu nafahamu changamoto ambazo tunakutana nazo huko, lakini pia mkisema ile serikali, mimi ndo niko kule kwenyewe ambapo zinatoka.
Jikoni.
Wanaweza kweli tusiwafikie wote kule, lakini tukianza huku inakuwa ni nafuu zaidi, kwa sababu serikali inaona hawa watu wa huku wamedhamiria jambo.
Wanania.
Kwa hiyo kulingana na mazingira hayo nilifunga mwenyewe safari nikaja, na kwa maneno mazito aliyosema mgeni rasmi sipasi kuyarudia. Sisi tuliokulia hapa tunafahamu hali halisi. Sasa hivi hapa ni mjini, yaani ni mazingira ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo sisi tuna support hapa, tunaomba watoto wetu msituangushe, pambaneni mnavyoweza, someni, hili ni dogo, tutakamilisha kwa nguvu za Mungu, tutakamilisha.
Amina, amina. Yaani mimi nikipata Mungu na karibu akili.
Kwa maneno hayo machache, nilichokuwa nacho ni kidogo, lakini naahidi stage nyingine mwalimu usisite, namba yangu iko muda wote, nitumie.
Amina.
Kwa leo nimekuja na milioni 5 cash.
Haleluya ya jamii. 1, 1, 2, 2, 3, 4, 5.
Tarime, wale ndugu zangu wa Kenyamanyori wameniita wana
Kwa sababu mmeunga tena, muwe na amani. Najua nyinyi watu ambao huwa mrudi nyuma.
Asante sana.
Najua sana. Nyinyi mnafanya huyu kijana wangu. Najivunia sana kuwa na mtoto kama huyu. Hivi vipi mnaweza kuwa na mtoto kama huyu? Yaani mimi kazi yangu ni kumwombea dua, dua. Sikiliza. Hapa.
Kwa kweli tumsifu Yesu Kristo. Cha kwanza tumtangulize Mungu.
Ni kweli.
Maana Mungu ndio mambo yote.
Ni mambo yote.
Bila Mungu tusingeweza kufika hapa. Lakini Mungu ameweza kutuwezesha. Tumetoka Mwanza asubuhi tukasema
Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, huyu ndugu yangu amekaa kule Ujerumani. Kwa hiyo mkitaka aongee Kiingereza, mtambulie kichochote. Kiswahili kwake huwa ni kigumu kigumu hivi. Kwa hiyo mvumilieni tu. Sitaki nimruhusu aongee Kiingereza. Tuendelee.
asante sana MC. Kwa hiyo tukasema lazima tufike, tuweze kufika kwa sababu na sisi pia tumetoka Kenyamanyori hapa. Kwanza kwa majina nijitambulishe. Mimi naitwa Nyakusi Mukaima.
Kijana wangu. Hii familia ya Chamayo bwana. Mimi MC mwenyewe, familia hiyo hiyo. Twende.
Sisi tumetoka hapa hapa, babu alitoka hapa akashuka Kiribo akaenda kufuga ng'ombe. Kwa hiyo sisi tumekulia kule, lakini tunajua tulikotoka ni huku, huku ni nyumbani.
Amina.
Kwa hiyo kwanza kabisa mimi nimshukuru sana mdogo wangu kwa sababu kwanza kabisa nitanguliza kusema aliyosema mgeni rasmi, alisema maneno mazito kweli. Na kweli mjue kuna watu wengi wanatoka kwao wanapasahau. Na hapa aliposema huyu, nafikiri kuna matajiri makubwa zaidi ya hawa, hata huyu Soya. Lakini unaona Soya akajitolea, amekuja kuwa mgeni rasmi. Uone huyu mdogo wangu ametoka Dodoma mbali, lakini amekuja kufanya changisho hapa ili watoto hao wasome.
Amekuja.
Huyu ni mtu mmoja ambaye yani anataka maendeleo katika Kijiji kwao alikotoka, na hata akiwa kiongozi huyu ujue kwamba ni mtu ambaye yani atafanya maendeleo makubwa, kwa sababu mtu leo kama mtu unasahau kwenu, ujue kwamba hata maendeleo ya kwako hayawezi kuwepo.
Ni kweli.
Lakini unapokuwa unakumbuka kwenu, unakuja kama hapo, huyu ameendesha gari kutoka Dodoma akaja huku, kwa sababu mtu mwingine anasema kwani kule watanisaidia nini? Kwa sababu sasa hivi mimi niko renki ya juu, watanisaidia nini? Lakini anakumbuka kufika huku kuja kufanya changisho. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mdogo wangu ninamshukuru sana Jofu, na Jofu ni rafiki yangu, na alipotamka anakuja, ndio maana tukamwambia bwana, kwa nini kutuambia mapema?
Asante.
Ungetuambia mapema tujiandae, lakini pamoja na hayo lazima mpaka tufike. Huwezi kwenda mwenyewe kwa sababu na ndugu zako, lazima tufike tuwe pembeni yako. Kwa mantiki hayo, mimi nasema kwamba kwa hichi kidogo nilicho nacho, mimi namuunga mdogo wangu kwa shilingi 300,000.
Bwana Yesu asifiwe. 300,000. Kama ni yako kweli. Leo mimi najivunia nikitembea na gari nitembea kifua mbele hivi yani hamna shida.
Hii 100,000.
100,000.
Sasa tusiongee mengi, na mimi nitaunga shilingi 300,000.
300,000. Unga tatu, huyu anatuletea tano, huyu tunasogea zitaisha leo. Mpaka chisire mbarati bwigo boro goriga kana watu wake bara. Hey. Unaweza kuwa na mtu mmoja kumbe ni watu 100. Asante sana. Karibu.
Kwa jina ninaitwa Mohamed Msekeni, ni rafiki yake na Bwana Steven Nkaina na Bwana Jofu.
Si unaona sasa? Si unaona?
Walivyoniambia wanakuja kwa ajili ya maendeleo ya shule, nikasema tutaungana pamoja, na mimi nachangia shilingi 100,000.
Sasa 100,000.